Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ALIYAAH, mtangazaji wa WASAFI na alikuwa ni mpenzi wa DIAMOND Platnumz, lakini na Mange Kimambi bana. Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi app amekuja na kutusanua issue nzito, siri nzito ya ALIYAAH bana. Hivi sasa ALIYAAH yuko wapi na anafanya nini? Unaona bana, kupitia app hiyo alikuja akasema kwamba ALIYAAH aleta balaa WASAFI. ALIYAAH aleta balaa WASAFI. Habari za moto zilizotufikia Mange Kimambi hapo kwa sasa hivi ni kwamba ALIYAAH kaacha kazi WASAFI. Ni wiki kadhaa sasa toka aache kazi, na kwa sasa karudi kwao Arusha anajipanga. Akaendelea kwa kusema ya kwamba mnakumbuka niliwahi kuambia kuwa ALIYAAH anaondoka WCB anahamia EFM na alikuwa kasha saini mkataba EFM. DIAMOND aliweza kumlagai akabaki, ila this time imeshindikana. Ndio maana mnaona vipindi vyote alivyokuwa ana host ALIYAAH hayupo tena. Kilichobaki ni ALIYAAH kufuta tu kwenye bio yake ya Insta. Kilichobaki ni ALIYAAH kufuta tu kwenye bio yake ya Insta. Sababu kuu ya ALIYAAH kuondoka ni mapenzi. Ni kuhusu mapenzi, love bana. Unaona ni maneno ya Mange Kimambi, lakini akaendelea kwa kusema kwamba ana Bi Sandra nguvu yake kwa DIAMOND imegonga mwamba mbele ya Zuchu, yani kawashinda wazenji, yani kamshindwa mzenji, yani kamshindwa mzenji, maana alivyojitahidi kumweka ALIYAAH kwa DIAMOND alafu ikashindikana. Maana alivyojitahidi bana Bi Sandra kumweka ALIYAAH kwa DIAMOND naona imeshindikana bana. ALIYAAH kwa sasa bana hayupo Usafini, na ukifuatilia baadhi ya vipindi vyake utagundua ni kweli ni kipindi sasa kama nadhani ni wiki 3 zimepita, ukifuatilia vipindi vya ALIYAAH vyote hayupo. Unaona bana. Wadau mbalimbali waliweza kuweka komenti zao kwenye app hii ya Mange Kimambi app, na sisi tutapitia baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa katika app hii ya Mange Kimambi app. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba hatari fire, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kula kote bata na mama mkwe jamani, akaweka emoji za kucheka. Kuja akaanza kusema kwamba sasa alikuwa anafanya kazi WCB ndo aolewe na DIAMOND. Sasa alikuwa anafanya kazi WCB ndo aolewe na DIAMOND. Unaona bana, akaendelea kwa kusema kwamba sasa yeye DIAMOND kawaacha hao wanawake wote kina Zari, Hamisa, Wema, Jokate, sasa yeye ndo anategemea aolewe na DIAMOND. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema anyway, alitegemea eti aolewe na DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mzuri mwenyewe mashallah, mzuri mwenyewe mashallah, wanaume sijui wanataka nini ya Rabbi. Wanaume sijui wanataka nini ya Rabbi. Go ALIYAAH, go ALIYAAH, only sick is a limit. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nani alimwambia kulala na bosi ni kitu kizuri? Subiri Zuchu kitakachomtokea atalilia chooni eh? Nani aliwaambia kulala na bosi ni kitu kizuri? Subiri Zuchu kitakachomtokea atalilia chooni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu binti kajitahidi mwenyewe kuchanganya kazi na mapenzi, angefocus tu na karia yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu Zuchu hataki kuachia, huku ALIYAAH patamu hapa, patamu hapo, walete DJ. Huyu Zuchu hataki kuachia, huku ALIYAAH patamu hapo, walete DJ bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wakubwa tu, pole yake, akaweka emoji za kucheka eti pole yake bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.